Leo nimekuwa Sabuk na nimeona ya kwamba huyu contractor ako na mchezo. Nimeona huyu contractor ako na mchezo.
Frequency gani?
Si namna hiyo?
Frequency gani?
Kwa sababu tulimpatia hiyo kazi karibu miaka 5 imepita.
Alafu na gani?
Lakini bado anazunguka zunguka hapa sijui na nini. Mimi nataka nimwambie huyo contractor, na nimekuja hapa leo na nimeshuka pale nione mwenyewe ya kwamba kama hatajipanga aondoke katika hii barabara, tumlete mtu mwingine akuje afanye hiyo kazi. Tumeelewana watu wa Tala? Hata kuchoma makaa ni kazi. Huyo jamaa kama ameshindwa na barabara, si aende achome makaa? Kazi ni kazi. Ama namna gani? Tunakubaliana watu wa Tala? Barabara zile zingine zote tumezipanga vizuri, na mimi nataka niwaambie bado tuko na deni ya watu wa Machakos ya barabara karibu kilomita 180 ambayo bado iko katika mipango yetu, kwa sababu tunasema wakati tunapanga usafiri Kenya, lazima watu wa Machakos wawe katikati ya hiyo mpango yetu. Tunaelewana? Hapa Machakos mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia, lakini leo tumejenga 5 technical training colleges in Machakos County. Tumejenga kule Masinga, tumejenga Yatta, tumejenga Machakos Town, tumejenga kule Mwala, na mimi nataka niwahakikishie zile constituencies mbili zilizobaki mwaka huu tunaziweka kwenye budget, kwa sababu tunataka kila kijana wa Kenya na kila kijana wa Machakos apate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Tunaelewana? Hapa hapa Machakos mimi nimekuja kwa mambo ya stima. Tulikuwa na watu wenye walikuwa na stima Machakos watu 60,000 peke yao in 2013. Lakini leo tumefikisha watu 190,000 people are connected to electricity in Machakos County. Na hiyo program ya kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Machakos na Kenya mzima. Tunaelewana wangwana wa Machakos? Tunaelewana? Na ndio nimekuja hapa leo kuwaambia watu wa Machakos, tukienda mbele, mimi nimekuja hapa kuwauliza ya kwamba hiyo kazi yote tumefanya, tunajua kuna kazi imesalia. Na hiyo kazi imesalia, ni lazima tupange serikali ingine mwaka huu ya kuchukua hiyo kazi na kupeleka mbele. Ndio mimi nimekuja hapa Tala. Nyinyi wangwana wa Tala, mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu? Mko na habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunaunda serikali ingine? Nyinyi watu wa Tala mmejipanga ama mnangojea kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Nasikia kuna majamaa kwa mahoteli. Ati wako kwa mahoteli huko Nairobi, ati wanataka kutupanga. Ati wako na candidate wao wamefanyia interview. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tala, kuna watu mlituma Nairobi ati waende wafanye interview ya nani atakuwa rais? Mliwatuma? So wale wako kwa mahoteli Nairobi ni matapeli. Na wale wako Nairobi wanasema ati tayari wako na candidate wao. Ati kibaraka mwenye atachunga maslahi yao na achunge mali yao na achunge mambo yao. Mimi nauliza nyinyi, mtakubali hawa watu wachache kwa mahoteli watupange? Wale wataamua nani uongozi wa Kenya ni nyinyi ama wale wako kwa hoteli? Si nyinyi ndio mtaamua? Ati huyo candidate wao ati anasema ati anataka kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, sijui atuletee rege tena. Alafu amesema atatafuta handouts. Ati akuje apatie hawa vijana handouts kidogo kidogo. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Tala, hawa vijana wa Tala hawa ni wa kupangwa na handouts? Vijana wa Kenya ni wa kupangwa na handouts? Ya mimi namwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe ni mzee tunakuheshimu, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts.
Ama namna gani? Hawa vijana wa Kenya wanataka kujipanga na ajira na biashara. Kila mtu asimamie familia yake. Hawa si wa kupangwa na handouts ama namna gani, watu wa Tala? Tunaelewana? So wale wamejipanga ati Nairobi wanataka kutupanga, ati mnawaambiaje? Ati Tala mnawaambiaje? Mnawaambia hatupangwingi? Ati mnawaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi na madharau sana. Wanajifanya ati hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mimi nataka niwaambie rafiki zangu. Sawa sawa. Hiyo madharau ati ya watu wachache wanaweza kuketi kwa hoteli na kufikiria ya kwamba wanaweza kupanga Wakenya wengine. Hiyo madharau na kiburi tutakomesha mwaka huu. Ama ni aje? Tunaelewana? Tunataka kuwaambia wale wako kwa mahoteli ati wanataka kutupanga, ati kwa sababu wako na pesa, wako na kiburi na madharau wanaweza kupanga Wakenya wengine. Tunataka tuwaambie hata kama uko na pesa bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama ya mama mboga hapa Tala. Ama ni aje? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Tala, kwani kuna mtu wako na kura mbili? Si kila mtu wako na kura moja? Si hii madharau na kiburi lazima tukomeshe mwaka huu? Watu wawache madharau nani? Wajue ya kwamba kila Mkenya ako na sababu na ako na uwezo wa kujiamulia, kwa sababu Kenya hii ni yetu sisi zote. Ama ni aje watu wa Tala? Tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza, kwa sababu mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Nimeomba nyinyi kwa unyenyekevu na mmekuja hapa mapema na mchana. Niwaambie lazima tuwe na mpango ili tusipangwe na hawa watu. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba wale wanajaribu kutupanga ati huko Nairobi wako na candidates sijui na nini, ya kwamba tunawangoja hapa na hawa wananchi watajiamulia. Ama ni aje watu wa Tala? Ndio mimi nasimama hapa. Nataka niwaambie mambo matatu. Ya kwanza, nataka niwaambie vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Tunaweka mwaka huu bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya as a matter of priority. Mimi nataka nirudie. Sawa sawa. Kabla hawa watu hawajasumbua na mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza vyeo na mamlaka, this year tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Kwa sababu hawa vijana wa Kenya, tuko na vijana milioni 4 ambao wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine degree, lakini kwa sababu hawana ajira wanahangaika na ulevi, madawa na uhalifu na mambo mengine. It is a crisis and it is a priority. Priority yetu ya kwanza sio kubadilisha katiba, kuongeza vyeo na mamlaka ya viongozi, hapana. Priority yetu ni kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tumesema wea ni wea. Tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni kazi. Wewe mtu ya Tala, hata kama biashara yako ni kidogo, my friend, ni jukumu letu kupanga ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Hawa wafanyabiashara wengi wasomi watawaambia 80% ya biashara yote inafanywa na wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprises. Ni kweli ama si kweli? Hawa wafanyabiashara wa chini hawa hawajulikani kwa mabenki, hawana security ya mabenki. Wakitoka kukopa pesa ya kuinua biashara yao, inabidi waende wakope kwa Shylock. Shylock anakupatia 1,000, anakuambia rudisha na 100 jioni. Ni kweli ama si kweli? Wengine wakitaka kukopa pesa wanaenda kwa Fuliza. Ndio sababu Wakenya milioni 14 tayari wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia, because the micro, small and medium enterprises are a critical cog in our economy. This year tunaweka bilioni 50 kusaidia biashara ya hawa watu wa chini hawa.
Na hiyo bilioni 50, nataka munisikize kwa makini. Hiyo bilioni 50, wewe mtu ya Tala hautaendea kule Machakos kwa county, hautaendea huko kwa constituency, tutailete mpaka kwa wodi yako. Wewe mtu ya Tala uende kwa wodi yako, kama ni mama mboga upate pale pesa ya kuinua biashara yako. Wewe mtu ya bodaboda vile vile, wewe mtu ya kioski vile vile. Mnanielewa? Mnanielewa? Mimi nasema hivyo kwa sababu mimi nimetembea Kenya mzima, nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama, mpaka bwana Kitendawili analalamika everywhere ati huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui anatoa wapi pesa ya kupatia sijui milioni 2 bodaboda, sijui amepatia milioni 2 sijui mama mboga, sijui amepata. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wewe uelewi, wewe uelewi, you don't understand. Sio makosa yako. Na wacha kulalamika 2 million, wacha kulalamika 2 million. Ati 2 million Ruto amepatia bodaboda, sijui 2 million amepatia kina mama. Wacha kulalamika 2 million. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Hiyo kama tunaelewana. Ndio watu wawache madharau. Hii Kenya madharau itakoma. Hii Kenya kiburi itakoma. Kila mtu aheshimike na biashara yake, na tutengeneze Kenya ya usawa. Watu wa Tala tunaelewana? Watu wa Tala tunaelewana? Nasikizeni marafiki zangu, mimi nikisimama hapa, si mimi ni naibu wa rais wa Kenya? Na mimi si wazimu. I am not a madman. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Na ndio mimi nataka niwaambie hii Kenya ni jukumu letu, na ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Tala na Machakos, tuungane, tusikubali kugawanywa, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Jambo la tatu, mimi nawaambia vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hawa watu hawajatuletea mambo ya rege, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, wapate mazao ya kutosha, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, ili kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Na jambo la nne, nasimama hapa Tala niwaambie vile tulikubaliana na nyinyi na vile tulisema ya kwamba tutapanga mambo ya universal health coverage kabla ya mwisho wa mwaka huu. Mwisho wa mwaka gani? Mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu.